Tuenda kaangalie kidogo. Actually, ninapenda sana mambo ambayo tunayafanya yawe yameelezewa vya kutosha kwenye maandiko kabla watu hawajaanza kupractice. Kwa hiyo tumejifunza wiki zilizopita kadhaa juu ya karama za Roho. Mnakumbuka eh? Kwa angalau tumecover grupu la kwanza la karama za Roho ambalo linaitwaje? Karama za semi, ambazo zina involve speaking. Tumebakiza makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza ni karama za mafunuo ambayo ina include vitu ngapi ndani? Vitatu, ambayo ni nini? Neno la maarifa, neno la hekima na kupambanua roho. Alafu tumebakiza kundi la pili lingine, kundi la tatu ambalo linaitwaje? Karama za nguvu ambazo ni uponyaji, alafu matendo ya miujiza, alafu imani. Sasa haya makundi mawili tutaweka break alafu tutakuja kuendelea nayo kabla mwaka huu haujaisha. Unajua tuko mwezi wa 6 eh? Yaani mwaka umeisha, alafu nitegemea mwaka huu nimalize karama za roho zote. Kabla mwaka huu haujaisha tunaweza tukawa tumemaliza either hizi mbili zingine au zote, but we will go through them. Hallelujah. Hallelujah. So wakati tunaidigest na kuanza kupractice hizi tatu, hilo kundi la kwanza lenye tatu, nitafundisha kitu kingine kwa ajili ya kusaidia operation zetu kwenye mambo ya Injili, ambao utajifunza juu ya matuo katika kanisa la mahali, cells in the local church. Matuo katika kanisa la mahali. Hizi ni nini? Matuo katika kanisa la mahali, cells in the local church au small groups in the local church. Matuo katika kanisa la mahali. Nafikiri kila mtu anaweza kuandika. Kama kuna mtu ana shida ya kuandika labda ndo asiandike. Amri ya 11, natakiwa uwe na kalamu, uwe na Biblia, uwe na daftari au sehemu ya kuandika. Ni muhimu sana. Alafu namba 4, usiache akili yako. Make sure you are thinking. Hakikisha unafikiri vizuri. Kwa hiyo matuo kwenye kanisa la mahali, katika kanisa la mahali. Kwa nini tuwe na home cell? Wengine wanaita home cells group. Wanaita home cells group. Wengine wanaita home cells kwa sababu wanaita cell kwa sababu ni small unit. Kwenye biology cell mnafahamu eh? Kwenye biology, kama mmesoma biology angalau form 1. Maana wengine huko mbele wameiacha. Mnakumbuka cell? Cell ni nini? Basic unit of life. Eh? Mnakumbuka vizuri eh? Mpaka mnakumbuka definition, basic unit of life. Kwa actually kabla ya cell huwa juu yake kuna nini? Cell zikiungana unapata nini? Tissue, si ndio eh? Yeah, ni tissue. Tissue zikiungana inatengeneza nini? Organ. Organ zikiungana inatengeneza nini? System. System zikiungana inatengeneza nini? Organism. Is the local church an organism? Yeah. Kanisa la mahali ni kama organism lenye structure kabisa. Kwenye organism ina mifumo mbalimbali. Ina drop down mpaka ike sehemu kila mtu kwenye kanisa la mahali ana activity. Kila mtu. Kila mtu, kwa sababu kwenye mwili hakuna sehemu ambayo haifanyi kazi. Hakuna sehemu ambayo haifanyi kazi. Na ndio inafanya mwili uwe na afya, si ndio eh? Imagine kucha hazina kazi. Au kucha kwa hiyo kutafuna. Maana wengine wanakula au kucha kwa ajili ya kupaka rangi tu. Eh? Nilikuwa namwambia nani juzi, unajua kucha zinatumika kutolea chakula kwenye meza. Akaanza kunicheka. Lakini kucha zina kazi, si ndio eh? Nywele au nywele za kutupa zina kazi. Mdomo. Okay, ukionekana mdomo hauongei, tunajua huu mwili wote una shida, si ndio? Si ndio? Tukiona mguu hautembei, mwili una shida, si ndio? Kwa hiyo ili iwe mwili uwe function, uwe health, inatakiwa kile kiungo kifanye kazi yake effectively. Fanya kazi yake, fanya nini? Vizuri. Kila kiungo ifanye kazi yake vizuri. Sasa kiungo hakiwezi kufanya kazi yake vizuri kama haijui nafasi yake na haijui kazi yake na haina namna ya kuonekana kwenye mwili kama inafanya kazi au haifanyi kazi. Si ndio eh? Si ndio? Yeah, kwa sababu kama wanatakiwa kwenda mjini na wanatakiwa kutembea na mguu hautembei, target ya kufika mjini haiwezi kutimia sababu mguu hautembei. Kwa kila kitu kwenye mwili ili iweze kufunction inatakiwa kuwepo na orderliness, namna ya wanavyofanya kazi. Kwa hiyo wengine wanatumia home cells group, home cells kwa sababu zilikuwa designed kufanyika nyumba kwa nyumba au watu walio karibu. Home cells, wengine wanaita home cells group kwa sababu zilikuwa designed kufanyika nyumba kwa nyumba na au kwa watu walio karibu, au kwa watu walio karibu, wanaita home cells group. Nitaeleza kwa undani huko mbele. Nitaeleza kwa undani huko mbele. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Umefika? Mathayo anaandika hivi. Ukisoma kuanzia 16 unaona, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya. 11 maana yake mmoja hayupo eh? Nani hayupo? Yuda Iskariote. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Na walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu anasemaje? Mkahubiri, enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi. Angalia. Angalia target ya Yesu. Mataifa yote. Kwa hii ni global mandate, si ndio eh? Ni Mungu alitazama watu wote. Yesu alitazama watu wote wafikiwe na Injili. Okay, swali la kwanza, yeye aliwafikia watu wote? Yesu aliwafikia watu wote. Hata Misri alikuja akiwa mchanga. Si ndio? Kwa Afrika hajafika akihubiri Injili. Si ndio? Okay, Petro anaweza kufikia watu wote. Paulo, kwa namna ya kufikia watu wote lazima kuwe na mfumo ya kuhakikisha inaenda as a chain. Ndio maana akatumia mfano gani hapa? Wanafunzi. Mkawafanye kuwa wanafunzi. Ukimwambia mtu ukamfanye mtu kuwa mwanafunzi, definitely mtu huyo atawafanya wengine kuwa wanafunzi, naye atawafanya wengine kuwa wanafunzi, mpaka injili inafika Afrika. Ni kwa mtindo wa wanafunzi. Sawa? Amefundishwa injili, akaelewa injili, akafundisha wengine injili, ikafika Afrika. Petro hajawahi kufika Afrika. Petro hajawahi kufanya nini? Hajawahi kufika Afrika. Petro hajawahi kuja Masaini kuhubiri injili. Inawezekana hata neno Dar es Salaam halijui mpaka sasa. Inawezekana neno Afrika halijui kabisa mpaka sasa. Lakini Yesu anawaambia enendeni ulimwenguni mote. Swala la kwanza, wanaendaje ulimwenguni mote? How do they go to all the world? Hallelujah. Mnanisikia hapo eh? Mkawafanye mataifa yote. Maana yake alikuwa anawaambia wa break barrier, wasibaki tu kwa Wayahudi. Hallelujah. Atafanya nini? Mataifa, mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi. Yote kwa wanafunzi. Kwa, unaona msisitizo wa Yesu hapa eh? Nataka tuangalie kwenye namna ambapo kwenye general context, namna ambapo wamekusanya how the gospel should be preached. Injili inaenezwaje? Mataifa yote kwa wanafunzi. Mataifa, andika hiyo, mataifa yote kwa wanafunzi. Na niliwaambia juzi, siku moja niliwaambia hivi, kumfanya mtu kuwa mwanafunzi sio kazi ya lele mama. Sio kuuza sura. Kuhubiri injili, mtu akaamini, Sio wanafunzi. That's sharing. Wanafunzi ni kumweka mtu kwenye darasa. Ukisoma pale baadhi ya maneno, ile neno matheteo, baadhi ya maneno yanayofanana nayo ni to make a person a scholar. Kumfanya mtu awe mwanafunzi ni kumtrain aweze kufanya unachokifanya. This is a disciple. Tofauti na just a pupil or a student. Unajua mwalimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam anaweza kufundisha kuwa mchumi, lakini yeye mwenyewe asiweze uchumi. Is that possible? Ukimpa biashara, anajua tu kufundisha, lakini mwambie fanya kioski hiki kiendelee. Lakini atafundisha business growth principles. Lakini wanafunzi ni kama mimi nahubiri na kuandaa wewe uhubiri kama ninavyohubiri mimi. Huh? That's discipleship. Napendaga kutumia mfano wa filamu za Kichina. Filamu za Kichina wakina Hu Hong, Shaolin Temple, sio Shaolin Kung Fu. Nafahamu eh? Taekwondo, wana master zao, Kung Fu wana masters. The master train a disciple mpaka afike uwezo wa kufanya kama yeye. Hizo filamu zilikuwa zinachekesha tu sehemu moja. Karibia zote zinafanana. Ikifika sehemu mwanafunzi, a disciple, amepigwa sana na maadui, huwa kuna kitu kinakuja kinaitwa imagination. Nyinyi mmeona hiyo eh? Kwenye hiyo imagination wanakumbuka the hardest training waliopewa na mwalimu wao. Akikumbuka hiyo, kumbe hiyo training yenyewe labda nakumbuka moja alipelekwa akafundishwa namna ya kuchana miti kwa kucha. Kwa hiyo anapiga anang'oa, anapiga anang'oa, alafu wakati yuko chini ndo watu wameshatangilia kwamba ameshindwa. Ile imagination zinakuja, anakumbuka mwalimu wake alipokuwa anafundisha kung'oa miti, alafu akinyanyuka hivi haoni vizuri, damu zimejaa usoni, lakini akipiga ngumi moja kwenye mbavu anang'oa mbavu kama alivyokuwa anang'oa. Wote mna angalia mnavyo imagine. Unaona anang'oa, anapiga upande mwingine, anaondoka na nyama, asema mafunzo ya teacher anafanya kazi. Alafu akienda kwa mwalimu wake anakuwa awarded master, na yeye anaruhusiwa kutengeneza nini? Wanafunzi. Umeona? Hiyo ni practical application ya wanafunzi. Actually sisi tunajitahidi kufanya wanafunzi, lakini hatujamkuta Yesu. Yesu alipokuwa anafanya wanafunzi, alikuwa anawatoa kwenye activities zao, wanamfuata yeye. Yaani kiasi kwamba mlitakiwa mwe mnakuja mnakaa kwa aposto, wanafunzi wake, si ndio? Mnaona anavyokula, mnaona anavyoomba, mnaona everything. Mpaka awaambie na nyinyi mtengeneze wanafunzi. Miaka mitatu, angalau masaa 8 kila siku anaspend nao. 8 hours every day. Wewe kwenye seli tu tukutane jioni Jumanne. Kanisa limekuwa na mambo mengi sana. Every day walikutana nao. Every day. Kuandaa. Baada ya kufufuka alikaa nao siku ngapi? 40 days without missing a day. Siku 40. Akasment kabla hajawaambia enendeni. Usifikiri tu anasema mamlaka yote nimepewa mbinguni. Alipoonana nao akamwambia mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani, enendeni, utaenda. Kwa hiyo ilikuwa ni 40 days training. Alafu anaambia sasa kwa sababu mmeelewa, kwa sababu mnaweza ku practice, go ye therefore. Wakaenda. Kwa wanafunzi ni intensive preparation. Na kuambia, ngoja nikwambie ukweli. Ni intensive preparation, ni kazi nzito kwenye kanisa la mahali, ni kazi nzito kwa mchungaji au kwa mtu anayetengeneza wanafunzi, lakini ni kazi ambayo Yesu anataka tufanye, kumfuatilia mtu mmoja mmoja mpaka aelewe maandiko na wewe aweze kushare kama wewe. Ni training, sio jambo la mama. Ndio maana inahitaji patience, inahitaji uvumilivu, sababu wengine hawana mwitikio unaofanana. Haleluya. Unadili na watu kama Yuda Iskariote, miaka mitatu nakaa nao, lakini kazi yake ni kukuibia, lakini bado unakomaa naye. Unadili na mtu kama nani? Kama Yakobo na Yohana.
Wana wa Zebedayo walichokuwa wanawaza tu wao ni uongozi. Hata anamwambia na mama yao kabisa. Mama anakuja kuomba, Yesu, kinywa ufalme wako, weke kulia na kushoto hawa. Hii kia nani huyu mama alikuwa mbovu sana. Kawaandaa watoto wake kuwa viongozi kwenye huduma ya Yesu, kwenye ufalme wake. Na hapo alikuwa hawazi ufalme gani, gani. Yesu mwenyewe anakuja kuwa rais. Ndicho alichokuwa anakiwaza. Umeona shida eh? Kwa hiyo unaona yuko nao, anawavumilia. Anawavumilia 3.5 years. Mtu ambaye alimhubiria injili kwa kutana naye akasema, Bwana ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kesho anamwambia hamna kufa wewe. Kashapata ujasiri, amekaa naye kidogo. Hamna kufa wewe. Mazoea. Nasema tu kufa kufa hapa. Yule ambaye alisemaje? Bwana ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kufa kufa tu hapa. Hamna, anamkemea Yesu. Petro. Unaweza kumlea mwanafunzi mpaka akaanza kupandishia. Sasa wote tunajua haki kwa imani, wasemaje? Nimeamua, nimeona nisubirie akaanza kutoka Musa. Ngoja tu nianze nini? Ngoja nianze kitabu gani hicho akataja ambacho hata hujui. Akataja cha mwandishi kabisa ambaye hujawahi kumrecommend. Kwa nini? Mimi mwenyewe najua haki kwa imani. Na mimi najua kuchambua what is wrong and what is right. Sababu najua haki kwa imani. Wanafunzi ni kufuata kanuni ya mwalimu wako. Yaani unatulia, unatuliza boli. Don't read anything I recommend. Hallelujah. Sio kama unaelewa eh? Wanafunzi ni commitment. Unakaa chini ya mtu akusaidie. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa that's what hicho ndicho ambacho Yesu alikuwa anaelekeza. Wewe kama mwanafunzi wa taekwondo uko busy unajifunza kung fu. Master anakutimua. Okay, kwa Yesu alitaka walelewe kwa mtindo wa wanafunzi, lakini alitaka ifike dunia nzima. Na mitume walitumia the same approach kulea watu. Nitakuonyesha huko mbele. Kulea watu kwenye injili. Kulea watu kwenye injili. Sasa ngoja niwaambie ukweli. Kwa mfano, tusipotumia mtindo wa wanafunzi Tanzania, injili haiwezi kupenya. Tusipojisubmit mahali tukajifunza, tukaelewa, tukatumwa, tukatoa ripoti, kama hakuna responsibility, hamna kinachofanyika. Yaani tutaishia pale. Hamna. Haleluya. Lakini Mungu anatuweka mahali ambapo tunajifunza kwa utaratibu kama wanafunzi. Kabla mwalimu aliyekufundisha medicine hajakutuma ukachukue kichwa cha mtu ukifanyia upasuaji, alikuandaa muda wa miaka 6, akakwambia go ye therefore. Unaweza ukapewa kichwa cha mtu. Lakini nasema tu mimi, unajua mimi I'm gifted. Mimi na karama. Karama ya kupasua vichwa. Nanena kwa lugha. Kwa hiyo ragabada akupi. Kwa sababu hajakutrain. Hallelujah. It take training tena ya kutosha. Hautaki kuwa na kelele, tuliza mzuka. Hallelujah. Aliyekufundisha haki kwa imani anajua kuna kitu kingine ukijifunza utavurugwa. Utavurugwa. Mimi najua tu wengi kwenye magroup mbalimbali wanafundisha mpaka vitu vya ajabu. Mtu anaweza kuniuliza swali, Apostle, naomba unielezee kwenye unyakuo tutaendelea kujifunza kwenye mwili mpya, tutaendelea kujifunza habari za Kristo tena. Umetoa wapi? Mimi mwenyewe hivyo vitu sivijifunzi sasa hivi. Yaani naanza kutafuta notes itakuwaje kwenye unyakuo ili iweje? Unachohitaji unyakuliwe ni nini? Roho wa Mungu unaye? Ndio, endelea kujifunza habari za huyo roho kwanza. Una haraka kwenda wapi? Unataka unyakuliwe lini? Au una kiu, una masikio ya utafiti, una kiu ya kufundisha vitu fulani fulani hivi amazing. Bali nikwambie, mwalimu mzuri anabaki kwenye mambo haya haya yasiyoshtua na yasiyoshangaza. Kwa sababu unaweza ukafikiri umeelewa mpaka siku ya kuja kugundua kwamba hujaelewa vizuri. Inahitaji enough time. Kila kitu tunasema repetition is the mother of learning. Kurudiarudia ndo dawa. Kwa hiyo usichoke Mathayo 28. Baki pale pale. Haleluya. Haleluya. Hii unatafuta vitu vipya vipya vya zamani huvijui vizuri. Haki kwa imani yenyewe inakuzingua. Kwa baki, tulia. Haleluya. Ndio maana napewa mtu akusaidie. Huu ni upendo. Mtu ambaye You are not paying anything. Unamlipa kwa sababu amefundishwa upendo kukuhudumia. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unanielewa ninachomaanisha. Kwa hiyo inahitaji kutimiza hili, inahitaji utulivu wa kujifunza hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Wakati mwingine ukimaliza vitabu vyote unampigia mwalimu wako, unamuuliza nimemaliza vitabu vilivyonipa. Na nikupe ripoti, unatoa ripoti. Ni shauri vingine vya kusoma. It will help you. Watu ambao wanapigaga simu namna hiyo, I trust you, I tell you the truth. Hata kwenye huduma ndio wenye matokeo. Hata kwenye uinjilisti wanafanya vizuri, kwenye wanafunzi wanafanya vizuri. Watu ambao wanajichukuliaga tu manoti sehemu sehemu. Vikipimo cha kwanza kwamba mtu anaendelea vizuri, kama angalia tunafanya vizuri kwenye wanafunzi. Haleluya. Ukimpa mtu, haya, mfanyie uinjilisti, ubiri. Endelea tu pastor. Endelea kujifunza kwako. Ujifunze kwako. Kwa cool. Fanya nini? Cool. Cool. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hatufanyi hata kama Yesu. Unatuma ripoti mara moja kwa wiki. Yesu ilikuwa ni daily mwanangu. Daily. Nakutana jioni unasema, Petro ilikuwaje? Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa huo ndo mtindo mataifa yote, lakini mtindo ni training as we do to disciples. Tumeelewana eh? Hiyo ni muhimu sana. Angalia alipoandika Marko 16, Marko 16 mstari wa 15 hadi 20. Leo tutasoma yote. Marko 16 mstari wa 15 hadi 20. Ukianza 14 unagundua pia walikuwa na doubt. Kwa hiyo Yesu alitumia siku 40 kuelezea. Baadaye akaonekana 14, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Hii kuwakemea tulijifunza ni vitu gani? Ni kuwafundisha kwa muda wa siku 40. Haya ndo makemeo ya Mungu. Hamniamini, hamniamini. Mtu haamini kwa kumwambia hivyo. Mtu anaamini kufanya nini? Hakufundisha. Imani huja kwa kusikia. Kwa Mungu anakemea kwa shule. Haleluya. Yeah, anakemea kwa shule. Kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Kwa hawakusadiki, na alikaa nao siku miaka mitatu. Akawaambia. Sasa huwezi kusema hawakusadiki alafu akawaambia. Hii ni journalistic account. Hii ni the summarized summary of the summary. Yaani mimi nije kusema, wewe uniamini kama mimi ni apostle? Amini wewe, acha ujinga. Alafu nakutuma. Uamini kwamba nimfuka? Sasa nakutuma. No. Hapo unaona hapa ni habari kwa ufupi. Lakini habari yenyewe aliwafunulia maandiko. Luka ameandika vizuri, utaisoma. Luka alianza kuwachambulia kutokea mwanzo mpaka Malaki juu ya ahadi ya ukombozi. Then akawatuma baada ya kuelewa. Huwezi kumtuma mtu ambaye hujafanyia capacity building. Hata ukimleta mtu kwenye kampuni yako, you train first. Unafanya product, Product nini? Unampiga product awareness, anaelewa product, anaelewa procedure, sawa? Kwa anaelewa product yenyewe. Yesu ingekuwa nini? The message of product, si ndio eh? Na procedure ni mtindo ambao ni nini? Discipleship, si ndio eh? Hello. Na namna ya kufanya marketing. Unajua marketing? Uinjilisti. Sawa? Sio karibu kanisani kwetu. Uinjilisti. Wanafanya marketing of the message. Hallelujah. Mfumo wa kuwakuza watu wakuwe wanafunzi, discipleship. Hallelujah. Kwa hiyo tufanye vizuri kwenye biashara ya Bwana. Hallelujah. Usifanye ovyo ovyo. Angalia. Kwa hiyo ni baada ya kuwa train, amefanya capacity building, anajua anaweza akadeliver the same way alivyotaka iwe delivered. Ijapokuwa kuna baadhi ya vimeo walivyokuwa navyo kwenye Matendo ya Mitume. Lakini at least they did corrupt the message. Walikuwa wanajua huu ndo ujumbe. Angalia kwenye mstari wa 16, 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote.
Ingekuwa mimi napiga mstari, ningepigia mstari neno ulimwenguni mwote. All the earth. Andika hiyo. Ulimwenguni mwote. Umeona hiyo vision? Ulimwenguni mwote. Wow. Mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Umeona kila kiumbe? Kila kiumbe ni ng'ombe pale. Ndio huku alichoita mataifa kule. Ndio watu wote. Kwa kiumbe kwenye muktadha hapa ni nini? Kila kiumbe hapa ni nini? Watu. Kwa kila kiumbe aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. 19. Basi Bwana baada ya kusema hayo akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao, angalia mstari wa 20, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote. Umeona hiyo eh? Jamani, umeona hiyo eh? Wakahubiri how far? Kote kote. Kote kote. Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuata nao. Bwana akitenda kazi pamoja nao. Walikuwa wameenda wapi? Kote kote. Hakuwa peke yao kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nao. Mathayo ameitaje? Tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Maana yake hii ngoma ni yetu sote. Mungu anatenda kazi ndani yenu ndio kwenda kuhubiri injili. Haleluya. Hiyo ni nani? Marko. Tumcheki Yohana alivyoiweka. Yohana 20:21-23. Yohana 20:21-23. Angalia alivyoisema Yohana. Anasema hivi, ukianza 19. Leo tunaanza mbele tu. Ukianza 19 anasema hivi, kawa jioni siku ile kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, yapi? Amani iwe kwenu. Unaona kama wametofautiana kule. Naye akiisha kusema hayo, kuna sentensi nyingi zimeachwa hapa. Kwa sababu huwezi kutokea tu kwenye nyumba ambayo mlango ulikuwa umefungwa, alafu ambe jamani mimi ni Yesu, amani iwe kwenu. Alafu unafuataje? Akiisha kusema haya akaonyesha mikono yake na ubavu wake, wale wanafunzi wakafurahi walipomuona. Alafu basi Yesu akamwambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma na mimi nawapeleka ninyi. Kwa hiyo amani ya pili sio amani tu ya kwenda. They were trained kabla hajawatuma. Kwa sababu huwezi kusema amani iwe kwenu kama Baba alivyonituma mimi na mimi nawatuma ninyi, alafu akaenda. Watu umewakuta wamedoubt. Hivi umefuka kweli? Naomba ni kweli. Thomas anambia naomba mkono nihakikishe. Ah, kumbe ni wewe. Basi naenda kuhubiri injili. Una injili gani? Hapa huamini kwenye ufufuo. Lazima upigwe shule mpaka uamini kwenye ufufuo, kwa sababu kama hujaamini, kama ulikuwa na doubt, maana yake haukuwa na conviction ya kutosha. Conviction inatengenezwa na nini? Fundisha. Si ndio eh? Time you spend in teaching is what makes you convinced. Hallelujah. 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 Wewe ungekuwa kwenye mkutano ambao Yesu amekuja akasema amani iwe kwenu na kutuma nenda. Sema nini? Mstari wa ngapi? Mstari wa 20 ngapi tu? 21. Basi Yesu akamwambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Kwa kama Baba alivyonituma mimi, you really have to explain. Unamaanisha umetumwa nini? Hiyo ndio uanze wapi? Kutoka Musa na mademi wote, kuonyesha ahadi ya kwamba Kristo ndiye ametumwa na Baba, ndiye atakufa na kufufuka siku ya tatu. Hiyo ni training, hiyo ni shule. Bwana asifiwe. Haya ni mafunzo ya muda wa kutosha. Kama baba amekutumaje? Huwezi kuambia tu baba amenituma. No, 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 no. Kwa sababu Yesu, tunajua integrity ya Yesu, hasemagi vitu hewani. Mnakumbuka eh? Hasemi vitu hewani. Anafanya nini? Anachambua maandiko. Hakuna chochote Yesu alichosema ambacho ni tofauti na wahuni wengi leo. Mtu akizimia, amepata maono, anakuja na box la kitabu peji 400.
Anafundisha mambo niliyoona kuzimu. Yesu amekufa na akafufuka siku ya tatu, hakusema chochote ambacho hakutoka kwenye maandiko. Lakini wengine, nimeona funza wanene, nimeona mnavoomba mnatuashia moto sisi wachawi. Yaani mkiomba saa 9 ndio tunatikisika. Unaanza kuchukua notes ambazo hata kwenye Biblia hazipo. Mnatengeneza na kabiblia kenu pembeni cha maono ya Apostle Shemeji alipokuwa kuzimu siku 3. Unajua ni illegal kufundishwa na mtu aliyesema anaenda kuzimu kufundishwa habari za Mungu. Ni kinyume kabisa. Kwenye mfano wa Yesu, yule tajiri alijaribu kumtuma nani? Lazaro. Yesu alimwambiaje? Wasiposikia Musa na manabii, maana yake rudi kwenye notes za nini? Mwanzo mpaka Malaki. Wasiposikia Musa, hata akifufuka mtu hataelewa. Kwa Yesu alijua akifufuka hataelewa madude ya kule. Piga notes. Akaanza kutoka wapi? Musa. Alipowakuta wale kwenye wale yule nani? Kleopa na mwenzake wakati wanaelekea Yerusalemu, watoka Emau Au wanaenda Emau. Wanatoka Emau wanaenda Yerusalemu, ndio eh? Mmoja wapo kati ya hizo. Walikuwa wanaenda Emau wanaenda Yerusalemu. Haya, sawa. Alafu Yesu alipowakuta anapiga story, Yesu alianza kuhadithia. Unajua bwana, kule kuzimu joto degree ngapi? Centigrade 999 degree Fahrenheit. Yesu alipokuja akafanyaje? Angalia, ngoja tuonyeshe. Maana nafikiri hapa tunatengeneza pamba. Luka 24. Luka 24. Wakati tunaenda kwenye Luka 24, ngoja nikuonyeshe kitu. Kwenye hii Yohana anasemaje? Ngoja tumalizie na Yohana. Ili tuende Luka. Hatutaki kurudi kwenye Yohana. Yohana kwenye mstari wa 22 anasema, naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Hapa asemaje? Wowote mtakaoondolea dhambi. Hajasema baadhi ya watu Wowote. Maana yake you can meet anybody na ukamhubiria injili na akaondolewa dhambi zake. Anybody, si ndio eh? Anybody, si ndio? Wowote. Sawa? Sawa. Kwa Luka Mathayo anasemaje? Mataifa yote. Marko anasemaje? Ulimwenguni kote, kwa kila kiumbe, wakahubiri kote kote. Umeona vitu vitatu eh? Yohana anasemaje? Wowote. Luka. Kwa nani amefufuka? Nani? Yesu amefufuka. Angalia anachofanya kwenye Luka 24. Hakupiga story. Sasa unajua kama umetoka kumfufua mtu jana, sasa nataka kuambia habari za Yesu. Hey, fanya jana. Nika mkono pap. Maiti akafufuka. Nataka kuambia habari za huyo Yesu. Yesu mwenyewe aliyefufuka. Akaanza, angalia 24 kuanzia 25, story inaanzia kule 10 na ngapi? 13. Tazama siku ile watu wawili miongoni wale waliokuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau kilichokuwa mbali na Yerusalemu, wakawa wanaenda mwendo wa saa 2. Mstari wa 24, 24, 24, 25, Yesu anawajibu baada ya kusema tulidhani mambo gani yamemtokea, watu walipoenda kaburini wakaja wakatushtua. Mstari wa 25 akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Kwa anarudi kwenye Old Testament, si ndio eh? Mstari wa 26, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Alitoa wapi? Mstari wa 27, akaanza kutoka Musa. Ukisoma kwenye Biblia yako pale Mwanzo imeandikwa kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Sawa? Kwa akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika nini? Mbona mimi sioni anachokisoma? Akaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hakusema mimi nimetoka jamani, nyie tu mnatamkaga kuzimu, lakini mimi na live experience. He never said that. Kwa hata leo akija mtu akwambia nimetoka mbingu ya saba, nimetoka kuzimu, discard. Usimpe airtime. Hallelujah.
Imagine mtu ambaye alikuwa mpagani akaonyeshwa maono ya kuzimu. Anakuja kanisani mnampa mic, mpagani kaonyeshwa maono ya kuzimu, atakuwa doctrine gani? Akija hapa mnamtoa mapepo. Mkimaliza kumtoa mapepo, mnamweka kwenye uinjilisti, mnamweka kwenye wanafunzi, mnamfundisha hatua kwa hatua juu ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Ndio mtindo, sio yani nilipokuwa kuzimu nilikuwa malkia. Sawa, hapa utakuwa mwanafunzi. Sawa? Sio mimi nilikuwa naongea na shetani live live, uso kwa uso. Sawa? Hapa utaongea na pastor uso kwa uso. Unakaa chini wafundishwa. Haleluya. Kristo amekuwa na maombi ya kipagani. Unaomba saa 9 usiku kama sababu wachawi naomba saa 9 usiku. Yesu alifundisha wapi hiyo? Maombi ya lisali moja la usiku ni sana masaa 3 ya mchana. From where? Yesu aliomba asubuhi, jioni, mchana. Yesu aliomba usiku, aliomba mlimani na beach, aliomba kote. Hizi notes tunatoa wapi? Kutoka kuzimu. No. Usitege sikio lako kwa mafundisho ya aina hiyo. Kaa chini. Kaa na mtu ambaye anakufungulia hii hapa ushahidi wake Mathayo, ushahidi wake Marko, ushahidi wake Kutoka, ushahidi wake Kumbukumbu la Torati, ushahidi wake sio. Unajua mimi na personal experience with God. Personal experience. Yesu angekuja angetuambia mimi na personal experience with God. Hallelujah. Lakini huoni hata akimwambia Farisayo au Sadukayo chochote. Yote. Ukiona anaongea na Farisayo, hamkusoma. Hamfanya nini? Hamkusoma. Sio hamnijui. Hamjui mimi nimetoka juu. Hamkusoma. Written document. Hallelujah. Yesu aliheshimu maandishi balaa. Siku moja nilikuwa na chat na mtu, nikamwambia hivi sio namna ya kuelezea mambo ya Mungu. Akasema apostle, nakuombea sana. Aniombea nini? Niwe na personal encounter with God. Nikishakutana naye kuna mambo, kuna namna nitaanza kuelezea Biblia. Ndugu yangu, baki nayo. Haya maombi usiniombee mimi. Siyahitaji kabisa. A personal encounter, you know, personal encounter. Nani ambaye amewahi kukutana na encounter kwenye Biblia ambaye aliomba personal encounter? Nani? Nitajie hata mmoja. Nobody. Watu walikuwa wanafanya vitu vyao vya kawaida, wakakutana na maono. Okay. Nani alimwombea Sauli akutana na personal encounter? Na alikuwa haamini. Actually, personal encounter is not special for Christian. Unamfahamu nani? Kornelio. Kwa mtu asikutishie na maono. Anaweza akawa hajaokoka na akakutana na maono. Lakini alipokutana na Petro, akamwambia, unajua mshikaji wewe una roho sana. Wewe unaongea na Mungu. Na maono kabisa, malaika anakutokea. Niwekee mikono mtumishi wa Bwana. Alimpiga injili, akamwambia unapata ondoleo la dhambi kwa kumwamini Yesu. Na alikuwa anatoa sadaka kila siku. Na alikuwa anasali kila siku. Na familia yote walikuwa na ibada nyumbani kila siku, ila walikuwa hawajaokoka. Kwa asikutishe. Hata kama haleluya, Bwana asifiwe, ukifungua kinywa, imani katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo ndio inayookoa. Lakini mimi sitendaki mambo mabaya. Sijasema utendi mabaya, huamini. Haleluya. Haleluya. Usitishiwe na mtu mwenye tabia ya Kornelio au aliyetoka kuzimu. Nyoosha mstari. Haleluya. Piga injili inayookoa. Haleluya. Yeah. Sababu so special. So special. Umeelewana mpaka hapo? Okay. Abimeleki alikuwa ameokoka. Mahali alipomchukua mke wa nani? Mke wa Ibrahimu, akatokewa. Kwa Mungu kuwatokea wapagani ni sawa tu. Anawatokea na wapagani. Sasa kama unataka kunimind mimi, oya, usimguze mtumishi wangu kwa maubishi. Hapo ina biashara zake. Haleluya. Kwa hiyo angalia haya mambo, usi baki kwenye injili. Tulikuwa na ndavi jamani. Luka 24 25. Okay, nilikuwa nakuonyesha kwamba unabaki kwenye Training, kufundisha. Hallelujah. Sio experience. Training. Fundisha. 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 By the way, ngoja nikwambie tu an alert. Ukimkuta asiyeamini moja kwa moja ni mtu wa mwilini, si ndio? Ukianza kumuonyesha advertiser mambo ya mwilini, itakuja kukupa shida kufundisha mambo ya rohoni. Kwa sababu asiyeamini atataka kuendelea kuonyesha advertise. Ndio maana actually it is wrong for a church kupost miujiza. Ni wrong. Nimesema vizuri? Nimesema vizuri? Kwa sababu watu wa kwanza watakaovutiwa na miujiza ni wasioamini. Atakuja mwenye kibarakashia, atakuja mwenye msalaba mrefu, wote watakuja because they just want miracles. Yesu huduma yake walikuja wengi kwa sababu hiyo. Alipoanza kuwapiga injili walitawanyika. Sasa kuna kitu ambacho shetani anadanganya watumishi. Fikiri church growth is by miracles. No. No. Yesu aliprove wrong. Nani alikuwa na miujiza mingi? Yesu, si ndio eh? Sawa. Kwanza tuache na Yesu. Kati ya Yesu na Musa, nani alifanya miujiza mingi? Okay. Wangapi waliingia Kanaani waliotoka nao Misri? Wawili. Tuliza mzuka, sawa? Sawa. Namba 2, Yesu, si ndio? Nani kwenye enzi yake alifanya miujiza mingi? Si ndio? Okay. Alipowaambia anilaye mimi, waliondoka wote. Walibaki wangapi? 12. Akawaambiaje? Na nyie mnataka kuchoma lapa? Akasema kidogo. Petro akanyanyuka tena, kwako kuna maneno. Kwa maneno ndio yanayohitajika, sawa? Sawa. Sasa kwako kuna maneno ya uzima. Hakumwambia umekosea. Alitaka wabaki kwenye maneno ya uzima. Kwa you raise a church by training. Kwa kufundisha. Kwa kufundisha. Kwa kufundisha. Utakuta umefanya huduma, umejaza watu, lakini hamna hata Mkristo. Wapagani ni asilimia 99.9. Ukitaka kujua, mwite apostol afundishe siku moja. Sababu mtakomaa maandiko mwanzo mpaka Ufunuo. Kila unachoelezea maandiko, sasa mtumishi anachosha sana. They cannot contain the gospel kwa sababu hawajawahi raise nayo. Unakaa na kundi la wapagani kwa jina la Bwana. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Kwa shetani mjinga sana. Anawalua tu watumishi, wanafikiri ukifanya miujiza ndo watakuja watu wengi. No, wanachotaka watumishi ni watu wengi waje ili wapate hela nyingi, sio wamfahamu Mungu. Na ngoja nikwambie, the way you attract is the way you keep. Ngoja nikwambie hivi. Yaani hata namna unavyomapproach mdada, umemtajia hela, magari, nini, natakiwa ubaki nazo. Ukifilisika anaondoka. Si ndio eh? Si ndio eh? Si ndio values hizo supply? Si ndio? Eh? Umesema na magari, na majumba na maconnections, like that. Ngoja upoteze magari, majumba na maconnection. Unapoteza penzi. The same in the church. Hakuna siku nataka kufundisha wanaondoka. Mtumishi mmoja aliwahi kusema kitu na sitamsahau. Alisema hivi, alipokuwa anafanya tu ibada za ukombozi na nini, kila siku watu wanaanguka, kanisa lilijaa hivi. Akaona haiko sawa, watu hawakui, akaanza kufundisha, nusu akakata. Sasa ulikuwa na nusu tu. Wewe ulikuwa na mashetani nusu na Wakristo nusu kwenye kanisa moja. So the moment umeanza kuchambua maandiko, wamekwazika, wameondoka. You are spending your life, your energy to entertain unbelievers. Teach. Hallelujah. Fundisha. Fungua maandiko mpaka maandiko yatengeneze miujiza ndani ya hao watu, kwa sababu yana nguvu. Neno la Mungu lenyewe lina nguvu. Baki pale. Baki pale. Baki pale. Hallelujah. Hallelujah. Neno la Mungu hilo kwa kushare kwa kanuni ya kimungu lenyewe it has power. Na utaona tu wanabadilika. Hallelujah. Tuko mpaka hapo eh? Kwa tubaki kwenye dini, fundisho. Hallelujah. Kwa kutengeneza wanafunzi ni by training, by training, training, training. Mwambie wenzako training. Training. Kwa unaposema huyu mtu ananifundisha, ujue uko kwenye training. Luka 24 hiyo. Kuanzia mstari 44 mpaka 47.
Luka 24:40 mpaka 47. Kisha akawaambia, haya ndio maneno yangu hapo baada ya kufufuka. Hayo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa. Hii yenyewe pia ni summary. Unaposema lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa, Zaburi na manabii, that's the summary. Si ndio eh? Umesema yote, utajiuliza yote yapi? Kwa ina maana Jesus took enough time kuonyesha yote yaliyoahidiwa kwenye Mwanzo mpaka Malaki, kufundisha habari za ufufuo wake na ahadi ya ukombozi kwa mwanadamu. Hallelujah. That's very important. Asema mstari wa ngapi? 45. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Maandiko gani? Hayo Mwanzo mpaka Malaki. So this was a training. Sio alikuwa anaweka mikono. Alikuwa anawafundisha namna ya kusoma Mwanzo mpaka Malaki. Akawaambia 46, ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya ngapi? Siku ya tatu. Mstari wa 47, na kwamba mataifa yote, sema mataifa yote, watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la. Kwa hiyo haya ni mahubiri eh? Mambo yatakayofanya watubu wamgeukie Mungu na hivyo wapokee ondoleo la dhambi. Kwanza tangu kwa Yerusalemu was initial but not the end. Si ndio eh? Yerusalemu ilikuwa ni tangu. Tangu. Na ndo maana kwenye Matendo ya Mitume 1:8 pale. 1:8, Matendo ya Mitume 1:8. Write it please. Anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Umeona? Uyahudi, Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, mwisho wa nchi. Wow. Haleluya. Sio sifa ya kwamba huduma haipanuki, sio sifa kabisa. I reflect Great Commission. Kwamba kwa kweli sisi tuna wanafunzi waliokomaa, lakini tuna mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa 10, tuko watano. Sio sifa. Ni sifa. Kama mpango ni ku reach all the world, ni ku reach kila mtu, je, ni sifa wasipofikiwa kila mtu? Sio sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kwenye vision ya Bwana Yesu mwenyewe, kwenye maono yake ilikuwa ni kureach kila kiumbe, mataifa yote. Anawaambia kuanzia tangu Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria hata miisho ya nchi. Wow. Haleluya. What if ukiwa kwenye part of the plan? Unajionaje ukiwa sehemu ya hiyo plan? Ya kwamba tu sio kwamba imetoka Yerusalemu ikaja Tanzania ikakufikia wewe isifie kwako. Kwa maana hii ni relay, ni mbio za vijiti, si ndio eh? Usiweke kijiti mfukoni. Halo. Kwa usipohubiri injili na kutengeneza wanafunzi, umechukua kijiti umeweka mfukoni. Alafu unafikiri Mungu anashangilia. Wewe unajua kukimbia sana ila timu yenu haiwezi kushinda. Kwa ijapokuwa unaokoka mwenyewe, lakini wokovu huo unakusababisha uwafikirie wengine. Relay. Kwenye relay ukiweka mkono, ukiweka kijiti mfukoni, mmeshashindwa. Kwa wewe mwenyewe kwa goal ya kuwa Mkristo, umekuwa Mkristo, umeamini katika kazi kamili ya Yesu msalabani, kufa na kufa kwake, umesetwa kwenye wokovu, lakini umeweka mkono mfukoni, maana yake ufalme wa Mungu unakuwa limited, au mwili wa Kristo kuna kiungo hakifanyi kazi sawa. Hello. Fikiria hichi kidole kinaingiza damu tu, lakini damu haitoki. Eh? Ni capillary au arteries au nini? Kwa hiyo unaangalia kwenye mfumo, damu inaingia, lakini ikifika kwenye vidole hii pete isingekaa. Damu inasema inanitosha. Mtu mmoja aliye kuniambia kusema tembo, unamwona tembo? Tembo anakula tani ngapi kwa siku? Unajua anarudisha kiasi gani?
Lakini tunaona alipo bonge, 70% anachokula anakirudisha. Lakini anazidi kunenepa. Lakini unakula haki kwa imani kwa ajili yangu, msamaha wa dhambi kwa ajili yangu, kukaliwa na Roho kwa ajili yangu. Nini nyingine? Karama za Roho kwa ajili yangu. Hata ukila chakula sio yote kwa ajili yako. Mingine lazima urudishe. Anyway, hallelujah. Kwa ilikuwa ni process, ilikuwa ni hiyo to continue the work. Kwa mitume walipokea hiyo na kwenye Matendo ya Mitume. Ndio maana day one, kwa day one ambapo walipokea ujazo wa Roho Mtakatifu, unajua waliokoka watu wangapi? Elfu ngapi? Elfu ngapi? Elfu ngapi? Elfu ngapi? Okay. GFG haiwezekani wakaokoka kila siku watu 3,000. Okay. Walikuwa wangapi mitume? 120. Si ndio? Kwenye watu 3,000 piga mahesabu, kila mtu aliapproach watu wangapi? Piga tu kichwani, nyesi watu wa hesabu. 25. Si unakata tu pale kwa mbili. Watu 3,000 kugawanya kwa 120 unapata ngapi? 25. Okay. Wangapi wanaweza kufikia watu 25 kwa siku? Shuka Bwana, shuka. 25 wanaweza kufikia kwa siku. Nyie wengine hamwezi. Okay. Tufanye Jumatatu hii kazini. Na nimeondoa mazingira ya kazi, yani kama ni siku nzima. Kumbe mlikuwa mnawaza kazi. Oh, pole. Okay. Fikiria Jumatatu wote hatuendi kazini. Wangapi wanaweza kufikia watu 25? Okay. Wangapi wanaweza kufikia zaidi? Wa 23 mlikuwa mnaweza. Wajua kwa siku unaweza kufikia watu 100 kabisa mwenyewe. Si ndio? Kwenye watu 100, 25 hawakubali injili. Nani anafanya kama hesabu? Percentage ya watu wanaokubali injili ukiwahubiria ni wangapi? Kwenye 10 wanakubali wangapi? Wanaamini. 8. 5 mpaka 6 mpaka 7. 60%. 60%, si ndio? Wewe ni 60%, wewe? Wanakubaliki wote 100 100. Kwenye 10 rate wanakubali wangapi? 5, nusu. Pastor, wangapi? 50. 40. Kwenye 100 wanakubali 10, wanakubali 4. Okay. Wanakubali kweli? Na wajaza Roho Mtakatifu. Wewe wangapi? Kwenye kurate yako 10 wanafika wangapi? 5, nusu. Wewe 50. Ala, umekopiana notes? Au bado hujaanza? Okay. Nani mwingine? Nani ambaye ameanza kushare? Aniambie rate. Wewe pastor rate ngapi? 60 mpaka 70. Wanakuwa wameokoka kweli au wasumbufu? Ngapi? Kwenye 10 rate 5. Basi tuseme average ni 5, si ndio? Kwa hiyo ukitaka watu 25 unahubiria watu wangapi? 50. Okay. Kwa hiyo mkiwa 120. Okay, tuseme basi kwa wiki moja. Kwa wiki moja 20 nani 50 hamwezi kufikia. Kwa kuacha huo ujinga wako. Yaani ukiacha huo ujinga. Nazungumza sasa akili zako ziko za Bwana. Zinawaza katika Kristo. Hakuna sijisikii, sijiwezi, naogopa. Ukiacha haya madude yote, under ceteris paribus. Unafikiri kwa wiki unaweza kufikia 50? Tena zina zaidi uone.
Eti na zaidi. Amuoni hata hivi na zaidi. Kwa hiyo kufikia watu 50 na tukiwa kama watu tuseme watu effective ambao wanaweza kufanya uinjilisti labda ni 50, wote tukafikia watu 50 ni watu ngapi? 2500. Nchi si ndogo. Eh? Imagine kila wiki watu 2500 wanafikiwa. Na 10% au 25% wakubali kwa wanafunzi. Maana yake ni watu wangapi? 250. Kila wiki kila mtu akiwa na kila church ikiwa inatengeneza watu 250 wana under training. Under training kwa kila wiki 250 ambao wamekubali kwa wanafunzi. Ina maana ndani ya mwezi mna 1000. Kwa target ya kuwa na kufikia watu 1000 kwa mwaka ni ile target ambayo ndo tumechoka, ndo hatujiwezi. Ila tukiacha ujinga 1000 inapata ndani ya nini? Mwezi mmoja. Tukiacha nini? Tukiacha nini? Kwani ujinga umefungwa nao kwenye moyo? Si unaweza kuacha? Kwani ujinga ni jinsia? Kusema nitafanya, Bwana nitafanyaje na nilivyozaliwa? Ujinga huo, hiyo ya kuogopa wasioamini, hiyo ya kuona ukijiona mchovu, umezaliwa nao katika Kristo. Ni tunu za kiumbe kipya. Kwamba hii hapa ni ya milele. Mwambie mwenzako acha ujinga. Kasemaje? Nitaacha. Alafu unakutana na wenye dhambi kila siku. Na wakati wengine wanaongea maboko mbele yao. Nasema, jamani angalia Mungu naye ana majaribu, alafu namchukulia poa tu. Anzia hapo. Haleluya. Na wengine roommate. Wasioamini roommate, lakini fungua mdomo. Haleluya. Fungua mdomo, mwenzako fungua mdomo. Kasemaje? Atafungua eh? Hii, nikwambia hata kama hujapiga mswaki, fungua mdomo. Open your mouth and talk. Haleluya. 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 Kwa huduma inaweza kuwa effective. Unaweza kumfikia mtu. Kama ukiona changamoto, muambie anayefanya vizuri, mimi changamoto yangu ni nini? Haleluya. Na ubaki kwenye nini? Kwenye kuomba na kufanya. Mambo yote ya roho yanakuwa effective unafanya nini? Practice. Hata sharing the gospel. Sharing the gospel. Yaani mimi naweza nikamwinda mtu mpaka nikahakikisha nimemhubiria injili. Mpaka kwenye 18, yani haamini. Yeye anajikuta tu ameanza, tena anajikuta amekaa darasani. Amekaa darasani. Lakini ni practice. Mwingine anakuja anashtuka ameshaamini. Hajui ameamini lini. Taratibu. Haleluya. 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 Mimi nashangaga Mama Devi amekujaje kuacha kuamini juu ya laana za ukoo. Kwa bingwa sana. Lakini taratibu tu, wala kujua nilikuwa nanyofoaje. Hawezi kuelezea. Mimi hawezi kuelezea nifanyeje. Taratibu tu. Tu tu tu. Sasa kumbe. Haleluya. Kwa Yesu alikaa, Yesu anachotaka ni hivi. Kwa mtiririko huo, Yesu anataka watu wengi wafikiwe. Si ndio? Lakini sio watu wengi tu wafikiwe kwa namna ya kwake. Sababu kuna namna nyingi ya kuattract watu kanisani, lakini sio namna ya Kristo. Nimewapa ile mfano tu ya kuadvertise miracles. Sio namna ya Mungu. In fact, Yesu mwenyewe hakuwa na advertise ya kwake. Mengi alikuwa anawaambia watu msiseme. Sawa?